Yes, our ladies and gentlemen, those who are following Peel Media Group, this is Isaac Leonard, na kama ilivyo kawaida nilivyokuambia awali kwamba nitakueleza kile ambacho kinaendelea in our country. We believe in our country whereby kila mmoja ana uwezo wa kujieleza na pia anapeana hisia kutoka kwa kinywa chake, na umeruhusiwa kwa sababu you have a right of expression. This is Leadership Beyond Self 2026, a year whereby we are headed to see kwamba ni viongozi wanaojitakia ama ni viongozi wanaotaka kufanyia wananchi ambao wataweka wananchi mbele na tumbo zao nyuma, right? Sasa nitakueleza kwamba ODM baada ya kuachwa na Raila Odinga kwa serikali, na kumekuwa na utata kwa sababu kila mmoja anataka ajifaidi mwenyewe, especially during this governance ya Kenya Kwanza. Swali ambalo watu wanajiuliza ni hili kwamba Raila alikuwa na meetings mingi mingi na kila mmoja, kwa sababu kila mmoja amekuwa akisema kwamba tuliongea na Raila, baba alisema hiki, baba alisema kile. Familia pia inashangaa because they don't really understand sababu za hawa wote zimetokea wapi, especially at this time. Wanashangaa kabisa. We don't know. But what I can tell ni kwamba we really have a problem ambayo inahitajika kuwa solved sana, na isipokuwa solved kuna matokeo. Remember, baada ya story mingi kukua kwamba these people, they want to merge, that is the ODM, they want to merge, they want to make a coalition. Hatujui what people are going to do, kwa sababu from the mountain most of them, they have left UDA. Again, wale ambao kidogo walikuwa kwa Azimio, remember Raphael Tuju ameresign kutoka Azimio kuwa kama mtu ambaye yuko kwenye kamiti kubwa. Amejiondoa, Secretary General wa Azimio amejiondoa, amesema sasa I have to step down. So ni kumaanisha kujiondoa kwa Raphael Tuju ni kwamba Unye amejiondoa kwa Azimio and his focus is now on Jubilee, and his focus is now on how to ensure, you'll have to ensure that this government inakuwa one term. As much as haongei, ukweli ni kwamba he wants this government to be a one term government. That's true. Now, hebu nikupeleke pole pole ndio usikie demands za ODM ziko too much. Ziko too much. And I remember jana Oburu akisema pale Kisumu kwamba ati Kindiki usiogope, sisi hatutaki kiti cha deputy. So that is to mean that what Wanga wants, the governor of Homa Bay, kwa sababu ukweli ni kwamba Wanga alikuwa amesema wanataka portion ya government 50-50, meaning 50-50 lazima chama hicho kinahitaji something called deputy position, of which sasa hiyo inaanza kuonyesha kuna mgawanyiko, kwa sababu kama Wanga hatataka hicho, hatapewa hicho kiti, she will not join the government, and it's true. But let me tell you, ODM has got one thing ambao unafaa kuielewa. Anyang' Nyong'o hujamsikia. Anyang' Nyong'o is one man mwenye akiongea, because yeye na Orengo wakiongea wanamaanisha. And once wameongea, hilo ndilo jibu la mwisho la ODM. Trust me you. So ODM, let me tell you the reason to why sasa imeanza kusambaratika. Ukweli ni kwamba the current The current National Treasury CS, or rather the Treasury CS, there is a looming information kwamba he might resign. Reasons: the pressure is too much. The pressure has grown too much that the people want their president to be defended in whichever way, as much as they defend him. But I told you as early as today kwamba there was a blow, because this man amesema, ameanza kuonyesha vile amesaidia serikali. Now, not as the president has done it, but as him as an expert from ODM, vile amesaidia serikali. Remember, this man called the former governor Kakamega County, Ambetsa Oparanya, yeye moyo wake haiko kwa serikali, trust me you. And is in that government because wanaona wakimpiga kura zao sasa zimepigwa kabisa, because that man has got a say in Kakamega County, trust me you. Utakubali ukatae, but even Kakamega residents, they miss that man. So what I want to say is that sasa hivi, as we are speaking, the truth be told, kwamba Oparanya roho yake iko kwa opposition, ni masaa haijafika. Remember, he has been meeting this man called Wamalwa, and bloggers wa Ruto wakasema eti Wamalwa ameibwa. Wamalwa hajaibwa. Wamalwa is trying to talk with Oparanya so that to see him being part of the opposition panel. It's that simple. Si kitu ingine, msidanganywe eti ametoka ameenda wapi. That man has left the government. His soul is not in the government. It will never be in the government anymore, because he left the government the time he said the same information yenye nilikuwa nimewambia. Alikuwa amesema hata nikienda nyumbani mimi sina shida. That's what he said. Pia bado akiwa kwa hii government. That is to show that he actually doesn't care. Be it atatoka kwa serikali, be it atabaki kwa serikali, he doesn't care. What he cares is about what he has right away. Na kama itakuwa imeenda, atakuwa amejipanga. That is what is happening in Kenya Kwanza right away. So let me just inform you what is expected from ODM. Kajwang had posted these things kwamba reasons why this thing of broad-based might tear is because, one, as much as they want to merge, they still remember kwamba waliitwa wajinga pale Nyeri, because rais alisema hao wengine ni wajinga, eti naweza nikawaacha nijiunge na hao wengine wajinga. So that is to mean President Ruto hawamtrust. Ndio maana wamesema they wanted a half a share, which is impossible with the current government. Number two, they want their party to remain independent. Hawataki merge eti ndio iende kukuwa one party yenye inakuwa kwamba it's one way yenye Ruto anataka kumaliza opposition. Number three, they are still divided. Hata saa hii hatujui nani ako na hiyo certificate, as much as Osotsi alikuwa anasema saa hii ODM inakuwa managed na State House. Of course inakuwa managed na State House kwa sababu party leader ni mtu ambaye ameingiana na State House. Number four, ukweli ni kwamba President Ruto won't be trusted. That is why they want that to happen, because so far even the MOU agreement, it hasn't been fulfilled. So they feel kwamba he going to be trusted, the same thing he did to who? The same thing he did to the former deputy president Rigathi Gachagua. So they can't believe him wa merge party halafu wafukuzwe. They won't, because wanajua kwamba they will be manipulated, and the President William Ruto is known kwamba he uses and he dumps.
Iko namna hiyo, anakutumia, anakuacha, and that is who he is. The same thing he did to Rigathi Gachagua. So they fear because at some point Rigathi Gachagua mentioned it, akasema, "Nyinyi watu wa ODM, nyinyi watu wa ODM, mtajua mjui." So the narrative, ukweli ni kwamba the narrative alitumia ya hustler ilitumika, sasa ni ya Singapore itatumika, of which they should be careful, and already they are. Thank you for following. This is Isaac Leonard and this is Pili Media Group. Thank you.